Karibu Mzinga, watu wapo wengi katika sehemu mbalimbali.
Lakini sisi tupo hapa kwa ajili ya kukuletea burudani ya soka
Namna hiyo, hapa tunatazama matukio ya mechi.
Kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania.
Bila kupoteza muda, moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Amejaza ile kona, anachezwa mpira hatari langoni, wanasafisha JKT Tanzania.
Huu msimu anaonekana amezaliwa upya Maxi Mpia Nzengeli.
He is on fire.
Twende kwenye tukio la pili.
Kangwanda anakataa, Maxi Nzengeli anakataliwa tena, anakamata,
Twende kwenye tukio la tatu.
akapitisha katika njia. Albert Kangwanda anajaza ndani, anakamata.
Twende kwenye tukio la nne.
Albert Kangwanda, Kangwanda anaweka ndani vipasi yao, Kwasi anakataliwa,
Twende katika tukio la tano.
amepokwa mpira ule, Shalulile anakataa, golikipa
Twende katika tukio la sita.
amepitisha pasi kwa Shadrack Boka. Oh, Albert Kangwanda!
Hatimaye wanapata bao la kwanza.
Young Africans
Golikipa wa JKT Tanzania
amejuta Ramadhan Chalamanda.
kwenye hili goli
Tazama pasi iliyopitishwa, Shadrack Boka kapiga ikala chuma.
namna hiyo,
Mr MVP
akafunga goli lake la pili kwenye msimu huu.
Albert Kangwanda.
Twende katika tukio la saba.
Zakwani,
Anafunga bonge moja la goli hapa,
Sergeant Ibra Baka
anafunga goli la pili, halafu magoli yakiwa yanafungwa
anapiga salute, ni vibe kwa mashabiki wa Young Africans.
namna hiyo.
Chalamanda analia.
Tazama ilivyokuwa.
Tazama free kick hiyo, umeiona wapi kama hii?
Hii mara ya mwisho niliiona kwenye usiku wa UEFA Champions League.
Umeiona lini?
Kwenye hili goli,
Imechongwa, imeguswa miguso minne.
kwenye hili goli
Mataifa mengi yamehusika hapo, Zambia, Kenya, Komoro na Tanzania.
namna hiyo.
Ibra Baka anaandika bao lake la kwanza kwenye kikosi cha Young Africans msimu huu.
Twende katika tukio la nane.
Umejazwa ndani, mpira unaopita Boka.
JKT Tanzania wanapigwa bao la tatu hapa.
Unaweza kuona JKT wanachekesha ikiwa sio timu yako.
Shadrack Isaka bodaboda,
Anaandika bao lake la pili la msimu ndani ya uzi wa Young Africans.
tazama ilivyokuwa,
Kwa Mwamnyeto ilipita Shadrack Boka,
anafunga bao la tatu kwa upande wa Yanga.
Shadrack Boka Isaka.
Twende katika tukio la tisa.
Haya, pasi mkaa Paul Peter Paul.
Huyu Djigui Diarra screen protector ni hatari jamani. Halafu kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, tumbo kujaa gesi, tumbo kunguruma, tumbo kuuma, kukosa choo, kiungulia, yani kiufupi vidonda vya tumbo vinakusumbua, piga simu namba hii hapa, utapata dawa na utakuwa sawa. Twende katika tukio la 10.
Kangwanda ameujeza ndani huku anakataa Chalamanda.
Twende katika tukio la 11.
Cross anajeza ndani kule. Oh! Shashaman Peter.
Hatimaye amefunga goli
Shashaman.
namna hiyo.
Iliandikwa, mtapokea mtu mkubwa katika ardhi yenu
Huyo mtu atakayefanya nini?
atakayebariki kandanda la taifa lenu.
Sasa huyo mtu ni nani?
Ni Shashaman Peter.
Albert Kangwanda
Akaweka cross, Shashaman Peter akapita nao.
namna hiyo. Twende katika tukio la 12.
Haya, mpira katika nafasi, Peter Shalulile anakataliwa, Shashaman
Twende katika tukio la 13.
ndani ya box, Chuga anakataa.
Na dakika 90 zimekwisha, Peter Shalulile anaendelea kufunga magoli. Vipi nyinyi Simba, Dumbia atafunga lini?
Dumbi hamna kitu, asanteni.